Mtazamaji, leo na kuletea sababu 7 za ugomvi wa Simba na Coastal Union, na hii imeibuka baada ya sakata la beki wa Coastal Union Lameck Lawi. Klabu mbili kongwe hapa nchini, Simba ya Dar es Salaam na Coastal Union ya Tanga, vimeingia kwenye mgogoro mkubwa juu ya uhamisho wa beki wa kisiki chipukizi Lameck Lawi. Simba ilitaka huduma ya beki huyo wa Coastal Union kufuatia taratibu zote ikikubaliwa. Ikatakiwa ilipe kiasi fulani cha fedha kama ada ya uhamisho wa makubaliano, wakapewa tarehe ya mwisho ya kukamilisha malipo, wakakubaliana. Lakini bahati mbaya kwao ni kwamba wakashindwa kufanya walivyokubaliana, yani kulipa ada ya uhamisho ndani ya muda waliokubaliana. Coastal Union wakasitisha biashara na Simba wakakimbia kwenda kulipa kile kiasi, lakini Coastal Union wakakataa kuzirudisha hizo fedha. Simba wakaingia mtandaoni na kumtambulisha mchezaji kama, lakini saa chache Coastal Union wakabisha kuwa hawajamuuza Lameck Lawi. Huu ni mvutano mmoja kati ya mvutano 7 baina ya timu hizi mbili zenye historia ya undugu. Kiasili Simba na Coastal Union zina vinasaba vya undugu. Klabu ya kuitwa Simba, klabu hiyo iliitwa Sunderland, iliyokuwa timu ya vijana wazao wa Dar es Salaam. Baada ikaungana na Arab Sports, timu ya watu wenye asili ya Kiarabu waliokuwa wakiishi Dar es Salaam. Hiyo pia ndiyo historia ya Coastal Union. Vilabu kadhaa vya soka vya wazawa ukanda wa pwani wa Tanzania viliungana kuunda timu moja, ndiyo hii Coastal Union ya Muungano wa Pwani. Coastal Union ukaungana na Arab Boys, timu ya Waarabu wa Tanga. Inasemekana Waarabu hawa wa Tanga ni wale wa Dar es Salaam waliokuwa na uhusiano wa karibu sana, na huo ndio undugu baina ya klabu hizi mbili. Yawezekana historia hii haijanyooka barabara, lakini kimsingi ni kwamba vilabu hivi vina vinasaba vya undugu. Simba ilianzishwa mwaka 36 na Coastal Union ilianzishwa miaka 12 baadaye, yani mwaka 1948. Miaka yote ya 1950 hadi 1960 timu hizi ziliishi kama ndugu. Uharibifu ulianza miaka 1970 na kuendelea miaka yote ya 1980 na 1990, mwaka 2002, 2010 na hata mwanzoni mwa mwaka 2020 hadi sasa unapokuja uhamisho wa beki Lameck Lawi. Zifuatazo ni sababu 7 za ugomvi baina ya ndugu hawa wawili. Jengo la Coastal Union, hiyo ya kwanza. Mnamo miaka ya 1970 Coastal Union ilitaka kujenga ofisi mpya pale barabara 11 kata ya Ngamiani mjini Tanga. Ikawaomba Simba iende Tanga kucheza mechi ya kirafiki na Coastal Union kuchangia ujenzi. Simba ilikataa katakata. Coastal Union ikawaomba Yanga, wakakubali tena kwa kujilipia kila kitu kwenye hiyo safari ya Tanga. Faida yake ndiyo hilo jengo ambalo hadi sasa ndiyo makao makuu ya Coastal Union. Kitendo cha Simba kukataa kiliwauma sana Coastal Union ambao waliamini ilikuwa haki yao kusaidiwa na ndugu zao wa damu wekundu Msimbazi Simba, underline ya Bijo. Ya pili, miaka ya 1970 chama cha soka Tanzania FAT kilikumbwa na hali mbaya sana ya kiuchumi iliyosababisha madeni mengi. Mwaka 1975 chama hicho kikapata mwenyekiti mpya, mwanasheria mahiri Saidi El Mamri ambaye sasa ni marehemu. El Mamri akaenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo Julius Kambarage Nyerere, naye ni marehemu, kuomba msaada wa kifedha ili kupunguza madeni. Nyerere akamjibu kwamba hata serikali haina pesa, kwa hiyo akitaka aandae mashindano maalum ili kuisaidia na kukusanya pesa. Ndipo mwaka 1976 yanaandaliwa mashindano yanayoitwa Ofuma Cup, yaani kombe la Ofuma. Ofuma maana yake ilikuwa ni operation futa madeni. Timu nyingi zilishiriki ikiwemo Coastal Union, Pan Africa ambao ndio walianzishwa mwaka huo, Simba na Navi kutoka Zambia, au Navi kwa sasa ndiyo KMKM.
Simba ikiwa imesahau walichowafanyia Coastal Union kwenye ujenzi wa jengo, ikawakaribisha kukaa pale pale klabuni kwao Msimbazi, wakati jengo bado jipya tu. Mtazamaji, na leo naishia hapo. Kesho nitakuletea sababu ya tatu na ya nne na ya tano. Mtazamaji, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutazama chaneli hii, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa mbalimbali za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kukupatia taarifa kwa umakini na nzuri za michezo. Enjoy.